Endrew Kingamkono, mazoezi ya gym watu wanaendelea kuyafanya, wachezaji wa Simba.
Mazoezi ya gym tumeyaona na ndo wakati wake, kwa sababu lazima wachezaji waandaliwe, wawe na utimamu wa mwili kwa 100% kwa ajili msimu ukianza ni msimu wa vita, watu wanatafuta matokeo, watu wanatafuta ushindi Mchezaji akiwa yuko fiti kwenye kipindi hiki ni rahisi sana kupata majeraha wakati ligi inapokuwa inapoendelea.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo nadhani ni session nzuri kwa wachezaji na kocha vile vile anaangalia wachezaji wake jinsi wanavyoweza kuyapokea yale mazoezi na jinsi wanavyojituma. Lakini kikubwa jana nilikuwa namsikia kocha kwenye moja ya interview anazungumza kwamba ameondoka nani Ngoma, hawezi kuziba pengo la Ngoma kwa Ngoma, lazima atafute mtu mwingine ambaye ataziba ile nafasi ya Ngoma. Kwa hiyo naona ana wachezaji wengi ambao kwenye maandalizi haya anaweza kupata mtu ambaye mbadala wa kuziba pengo la Ngoma, kwa sababu anasema Ngoma na aina yake ya uchezaji hawezi kupata mtu kama yule.
Ya uchezaji ya kama yeye.
Kwa hiyo atapata mtu mwingine ambaye anaweza kuziba lile pengo vizuri na Simba ikaendelea kufanya vizuri, kwa sababu anaamini katika uwezo wa wachezaji wake aliokuwa nao na mazoezi yake anayowalisha watakuwa bora na bora zaidi.
Ndio.
Na hata hivi nimeona kuna mchezaji mmoja wa South Africa wanahusishwa naye ambaye wa Mamelodi naye wanaweza kumchukua kwa mkopo.
Simba.
Na anaitwa Neo. Kwa hiyo unamwona Neo Maema ambaye yuko kwenye kikosi cha South Africa ambacho leo kitacheza dhidi ya Uganda. Kwa hiyo unawaona kabisa Simba wanatengeneza timu yao na wana malengo makubwa. Kwa hiyo nawapa nafasi kwa kipindi hiki cha mazoezi watengeneze timu yao, wafanye mazoezi vizuri ya gym, waongeze usajili wao kama wanataka kusajili wengine, ili waweze kuwa na kikosi bora zaidi ambacho kitawapa ushindani na kuwafanya watimize lengo lao kubwa ambalo lengo lao ni kuchukua ubingwa, kwa sababu ubingwa wa ligi kuu hawajapata, na vile vile kufanya vizuri kwenye CAF Champions League, kuhakikisha wanafuzu kwenye group stage, kwa sababu leo nadhani ratiba itapangwa leo au kesho, nadhani kuna ratiba itapangwa ya makundi.
Ndio. Ya makundi.
Kwa hiyo nadhani wao wenyewe watabidi kujua hatima yao kwenye CAF Champions League iko wapi. Kwa hiyo hiki ni kipindi chake kizuri cha kuandaa wachezaji. Sasa hivi hakutokuwa na msamaha, hatusemi tunaandaa timu, sasa hivi tunaenda kucheza. Mwaka jana tulisema tunaandaa timu, lakini sasa hivi wachezaji kachagua yeye, amepewa wachezaji anaowataka.
Ndio.
Wana Simba watataka kuona matokeo zaidi kuliko hadithi nyingine yoyote.
Rashid, wachezaji wa kigeni wanakuja kwenye soka la Tanzania. Bila shaka mawakala wao wamekuwa wakifoka sana kuangalia ligi kuu ya NBC. Tumemwangalia Khalid Suleiman toka jana na leo pia amezungumza na mwenzetu Nyembera. Bila shaka ana kitu bado anaendelea kuifuatilia ligi ya Tanzania.
Ni kwa sababu ligi iko live na inampa nafasi mtu yoyote ambaye anaweza kuifuatilia. Na bahati nzuri ligi nyingi za Afrika haziko live. So ni ligi kama tatu au nne ambazo unaweza kuzipata through TV 100%. So ni ukiona mawakala wanajihusisha na ligi ya Tanzania, manake kuna channel ambayo wao wanaweza kuitumia. So kupitia hilo ni rahisi kufuatilia maendeleo ya mchezaji.
Ndio.
Ni rahisi kuweza kuzungumza na viongozi wa vilabu, kuweza kushawishi wachezaji ambao wanafanya kazi kwenye mataifa mengine ambayo hawaonekani.
Ndio.
Na ni moja kati ya platform kubwa sana sokoni. TV broadcasting ni kitu kikubwa sana kwenye football. Ni jambo ambalo linakuza mpira wa nchi, linakuza development ya wachezaji, linaiweka nchi kwenye ramani ya ufuatiliwaji na vitu vya namna kama hiyo. Unaweza ukawa na ligi bora sana, ina wachezaji wazuri, washindani, makocha wazuri, lakini kama watu hawaioni, hawaitazami, hawawezi kufuatilia na hawawezi kujua chochote kuhusu nyinyi.
Ndio.
Lakini ligi ikiwa inaonekana kwenye TV, hata kama ni ligi mbaya, yes, watu wanaifuatilia, watu watawafahamu wachezaji, watajua ubora wao na nini, vitu vya namna kama hiyo.
Watu wanaifuatilia, wanachukua ubora wake, Ndio.